Israel na Hamas wameshtumiwa kwa kutenda mfululizo wa uhalifu wa kivita na ukiukaji wa haki za binadamu tangu Oktoba 7 katika ripoti mpya ya kujitegemea kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Madai hayo mazito yaliyoandaliwa na uchunguzi kutoka Tume ya Uchunguzi ya Umoja wa Mataifa yameshutumu pande zote mbili kwa uhalifu wa kivita kwa kushambulia raia na mauaji au mauaji ya makusudi. Ripoti hiyo inayoshughulikia kipindi hadi mwisho wa mwaka 2023 ilishutumu hasa Israel kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa mateso, kuteketeza na unyanyasaji wa kijinsia unaolenga wanaume na wavulana wa Kipalestina. Israel ilikataa matokeo ya ripoti hiyo na kuishutumu tume hiyo kwa kufuata ajenda ya kisiasa nyembamba dhidi yake. Wachunguzi waliandaa ripoti hiyo ambayo itawasilishwa kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa wiki ijayo kupitia mahojiano ya masaa mengi na waathiriwa na mashahidi, ripoti za matibabu na taarifa za wazi. Jopo hilo linaloongozwa na mkuu wa zamani wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Navi Pillay limesema matumizi ya Israel ya silaha nzito katika maeneo yenye watu wengi yalikuwa uhalifu wa kivita, kwani yalikuwa shambulio la moja kwa moja kwa raia ambalo lililenga kusababisha uharibifu mkubwa bila kujali kanuni za utofautishaji, uwiano na tahadhari za kutosha. Israel pia ilishutumiwa kwa uhalifu mwingine kadhaa wa kivita ikiwa ni pamoja na njaa, kizuizi cha kiholela na kuua na kulemaza makumi ya maelfu ya watoto. Ripoti hiyo pia ilisema Israel ilikuwa imefanya kuzingira kabisa kama silaha iliyopunguza nguvu, chakula na maji kwa raia, ambayo ilisema ilikuwa adhabu ya pamoja. Uhalifu mwingine dhidi ya ubinadamu uliofanywa na Israel, waandishi wamesema, ni pamoja na uteketezaji, mauaji, unyanyasaji wa kijinsia unaowalenga wanaume na wavulana wa Kipalestina, uhamishaji wa lazima wa idadi ya watu, mateso na vitendo visivyo vya kibinadamu na vya kikatili. Hamas pia ilishutumiwa kwa unyanyasaji mwingi wakati wa mashambulizi dhidi yake wakati wa mashambulizi yake ya Oktoba 7 ambayo ilisababisha watu 1200 kuuawa na wengine 251 kutekwa nyara. Ripoti hiyo ilisema kulikuwa na ushahidi wa unyanyasaji wa kijinsia uliotendwa dhidi ya wanawake wa Kiisrael na muundo wa mauaji ya halaiki katika makazi ya umma. Utekaji nyara mwingi ulifanywa kwa ghasia kubwa za kimwili, kiakili na kijinsia na matendo ya kudhalilisha, ikiwa ni pamoja na baadhi ya kesi za kuwaonyesha mateka, ripoti hiyo ilisema. Wanawake na miili ya wanawake ilitumika kama nyara za ushindi na watekelezaji wa kiume. Vikosi vya Israel pia vilishutumiwa kwa unyanyasaji wa kijinsia kwa kuwavua nguo hadharani wa Palestina, ambalo wachunguzi walisema lililenga kuwadhalilisha jamii kwa ujumla na kusisitiza utiifu wa watu wanaokaliwa. Israel, ambayo ilikataa kushirikiana na uchunguzi, ilikuwa na haraka ya kukataa ripoti hiyo, ikiishutumu kwa ubaguzi wa kimfumo dhidi ya Israel. Hamas bado haijatoa maoni juu ya madai hayo. Ripoti yenyewe haina adhabu yoyote, lakini inaweza kutumika katika mashtaka ya baadaye ya viongozi wa Israel na Hamas.
Get in the know, come on and get the